Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya Mwanga wa Ebru ambayo ni kikao Alhamisi. Kumbuka hiki kipindi ama haya makala huwa tunaangazia mahojiano mbalimbali, masuala mbalimbali, lakini leo hii tutakuwa tukikaa na wana ushauri kuhusu masuala ya biashara. Sijui nianze kama kushoto ama kulia. Mara nyingi mimi hupenda kuanza na mabinti na nitashikilia msimamo huo huo tu. Sijui kama utatueleza jina lako alafu utuambie leo umetuandalia nini.
My name is Betty Githua.
Naomba utumie Kiswahili tafadhali.
Kama jina kamili naitwa Betty Githua.
Ehe.
Mimi ni founder wa Betty Consultant and Management Limited, kampuni ambayo ina deal na mambo ya ushuru, kuanzisha kampuni, bookkeeping na auditing. Naam.
Naam, bingwa, naomba kujua jina lako.
Kwa majina kamili ni Abubakar Shisi Omanyo. Pia mi ni kati ya wakurugenzi, mi ni mkurugenzi mwenza wa Betty Githua katika kampuni hii ya Betty Consultant and Management Limited. Yeah.
Na labda sasa naomba tu mtazamaji ambaye anawatazama sasa hivi mtuambie, mmetumia maneno ya Kiingereza mengi ambayo kidogo mwananchi wa kawaida ambaye labda amepata 5,000 anataka kuanza biashara huenda asiwaelewe. Sasa tupatieni maelezo, mnashughulika na nini hasa? Betty.
Mambo kama ni kuanzisha kampuni, kama mnajua serikali sahi imelainisha kufungua kampuni ikiwa standard fee of 10,000. Kwa hivyo kama mtu anataka kuanza kampuni lazima akuwe na 10,000, na hiyo ni kumaanisha lazima atajifanyia. Lakini ukitumia consultants, itabidi ulipe bei ya juu kidogo since wewe utakaa tu nyumbani alafu kazi itafanywa. Na watu kama hao ni Abubakar na mimi ambayo tuko na department kama hiyo. Naweza advise kama mtu anaanza kampuni ama unataka kuanza biashara, ni muhimu sana ukuwe umeregister kampuni kwa sababu hiyo itakuprotect. Kwa Kiingereza tunasema kuna kitu inaitwa limited liability. Hiyo ni kumaanisha kama umeanza kampuni, kampuni ni mtu kama wewe. Kumaanisha kama kampuni inafanya biashara na iko na tuseme ipatwe na makosa, hiyo ni kumaanisha kama serikali ama mtu atapeleka kotini, hata kupeleka wewe kama mtu kama Betty, atapeleka kampuni kama Betty Consultant as a person.
Zuia hapo hapo.
Okay.
Abubakar, Betty amesema mnashughulika na mambo ya kusajili wa kampuni, sio?
Naam. Ni ukweli.
Kando na hayo, kuna mengine ambayo pia mnashughulika nayo?
Yale pia tunashughulika nayo ni kuwasaidia Wakenya walipa ushuru jinsi ya kulipa ushuru bila ya kulazimishwa na njia ya kuelewa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Najua watu wengi wakisikia halmashauri ya ukusanyaji ushuru imegonga mlango yao, wengi wanakuwa na matatizo, wanataka kufunga, kutoroka, lakini sisi huwa tunawasaidia ya kwamba wakati wale maafisa kutoka kule kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru ambayo ni KRA wanapofikia ule mteja, alafu atupigie sisi simu sasa kama sisi ambaye ni consultant wake, huwa tunaenda pale tunamuelimisha, kwa maana unaweza pata yale masala ambaye wale wakusanyaji ushuru wamekuja nayo si ya kumuumiza yule, ile ni kutaka tu kuangalia jinsi anavyoendesha ile biashara yake. Na huwa tunaingilia pale na Betty tunawakilisha, kwa maana pia Betty mwenzangu pia ni wakala, yani agenti wa KRA. Sasa kwa hivyo amepewa hiyo uwezo kwenda kuzungumza kwa niaba ya ule ambayo tunamwakilisha. Yeah.
Na Betty, kwa mfano naomba tu kujua ukiwa wakala wa KRA, mnaweza vipi kufikia yule mwananchi wa kawaida, mwambie kwamba yafaa ulipe ushuru na tutakusaidia kama ni kufile returns zako?
Hiyo tunafanya kwa sababu tunaelewa wananchi wengi hawaelewi haswa zile sheria KRA imeweka ambayo wanafaa walipe. Kwa hivyo chenye sisi tunafanya, tuna ujuzi na tunajua zile sheria zimewekwa za kulipa ushuru Kenya. Kwa hivyo na ujuzi wetu tunaenda hadi mashinani kwa ule mwananchi, hata ule mzee kabisa. Tunakuelezea kwa lugha ambayo utaelewa, tunakuelezea ile ushuru unafaa kulipa, kwa sababu unapata kampuni tofauti ama watu tofauti unalipa ushuru tofauti. Sisi tuko na ujuzi, tunaweza kuelezea kabisa kwa njia ya kuelewa ile ushuru ambao unafaa ulipe.
Na watu wapi ambao sasa ni wateja wenu wa kulipa ushuru? Lazima mtu awe ameajiriwa na serikali?
Si lazima ukuwe umeajiriwa na serikali, haswa ukiangalia wale maclient wetu wengi ni watu wanafanya mabiashara zao, watu ambao wanafaa walipe. Kuna ushuru tunaipa VAT kila mwezi, ushuru ingine tunaipa pay as you earn, ambayo inalipwa na kama umeajiriwa ama kama umejiajiri lazima ulipe. Pia kuna hii yenye serikali kama umesikia wanatangaza sana, mwisho wa mwezi watu wako wamelipa, inaitwa income tax. Hiyo lazima ilipwe na kila mtu, kama uko na kazi, kama hauna, kama umejiajiri, kama umeajiriwa, hiyo lazima ukuwe umefaa. Na kwa hivyo tukipatana na wewe kama uko na kampuni ama uko peke yako, unakuja kwa ofisi yetu tunakuelezea, na haswa kama hutaweza kufanya hata tunakufanyia. Naam.
Naam, baadaye pia utatuelimisha kuhusu madhara ya kutolipa ushuru hasa kama una biashara. Lakini Abubakar, kwa mfano nina shilingi 5,000 ama 10,000, nataka kuanzisha biashara. Naomba tu kujua katika harakati zenu za utendakazi, nitafuata hatua zipi ama mtatumia hatua zipi mhakikisha kwamba huyu jamaa mimi nina cheti cha biashara na mengine.
Ili nitalijibu kwa njia hii. Kuna vitengo tofauti tofauti vya biashara. Unaweza sajili biashara ukiwa peke yako, hiyo kwa kizungu tunaita sole proprietorship. Unaweza sajili kampuni mkiwa wawili au watatu, hiyo inaitwa partnership kwa kizungu. Lakini pia mnaweza kuwa na mnaweza sajili ile inaitwa limited company, because sasa pia kuna hisa sasa katika hiyo kampuni. Sasa si kama shares zile zingine za partnership. So ukitaka kama ni limited, pesa iko juu kulingana na zile sheria mpya ambazo zimeweza kuwekwa na ofisi ya mkuu wa sheria pale sheria. Ukiwa na 1,000 kwa sasa hivi au 2,000, najua unaweza sajili ile ambayo uko peke yako au mkiwa wawili.
Kwa mfano hapo hapo labda niko na eneo ama biashara ya kuoshea watu magari, car wash. Nataka sasa kuisajili na mimi peke yangu. Nitafanya vipi? Niwe na stakabadhi zipi? Alafu nyinyi mtanisaidia kupata kitu kipi?
Kwanza kile kitu utakachofanya cha kwanza ni kwamba ni kuja na ile jina ambalo unataka hiyo kampuni yako iitwe. Najua unaweza sema unataka kampuni yako au jina ya biashara yako ikuwe Betty Consultant and Management Limited, na hujafanya search katika ile ofisi ya mkuu wa sheria. So wakati utakuwa unasajili au uende pale, lazima uende uangalie majina yale ambayo umetoa ndio kampuni yako iitwe. Unapata ya kwamba pengine imechukuliwa na mtu fulani ambaye alikuwa na akili mbele yako akafanya usajili katika.
Sasa hii car wash yangu kwa mfano nataka kuita labda Mchimba Riziki Car Wash. Sasa itabidi nitafute hilo jina katika afisi ya msajili wa biashara ama kampuni.
Hapo ni ukweli, na si lazima uende kule. Siku hizi serikali imeweza kuwezesha kazi kufanyika hata kwenye sebule yako. Kwa maana hiyo kile kutakachofanya ukipata hilo jina, utaenda katika ule mtandao wa eCitizen, pia kule unaweza fanyia huko search badala ya kwenda Huduma Center kama hauwezi fika. So siku mbili ukiweza kuangalia katika ile profile yako ya eCitizen, utaweza kupata majibu kwamba pengine jina lako limeidhinishwa au limekataliwa, na misingi ile imekataliwa na ile misingi pengine imekubalika.
Naam.
Kama imekubalika, basi wewe ile kitu utahitaji ni kuwa na kitambulisho chako copy, kuwe na PIN ya KRA, ukuwe na picha pasipoti, alafu barua pepe uwe nayo, nambari ya simu uwe nayo, na pale mahali ambapo unakaa. Sasa ukikuja na kila kitu kikiwa hivyo, ni kupeleka tu katika huduma, na siku hizi wa
Katika unapeleka wapi? Huduma Center eh?
Huduma Center tawi lolote lile watakusajili, na kama ni hiyo ya partnership au hiyo ya sole proprietorship utaipata pengine kwa siku 3 au 4, lakini ile ya limited company ndio iko na mambo mingi kidogo kuliko hizi zingine, basi huenda ikachukua karibu wiki moja au wiki moja na siku 2.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Sasa Betty, naomba kujua mtu si atasema akishamsikia Abu atasema ai, mpaka niwe na kitu kama 100,000 ndio nisajili kampuni yangu. Sasa tuambie gharama sasa, kama ni nafuu, kama ni ghali.
Gharama ni nafuu kabisa. Natumai naweza sema sisi hatu charge watu bei ghali. Tunajaribu sana sana kuelewa mwananchi wa kawaida, na pia tunaangalianga pia uwezo wa mwanabiashara, kwa sababu pia sisi vile tulianza kuna watu walitushika mikono na tunaelewa pia sisi. Kwa hivyo kuna mtu anaanza hana hiyo pesa mingi 100,000, so kwa ile yoyote kidogo uko nayo bora ya Sheria House ama vile Abu amesema kwa mkuu wa sheria ifike, kwa sababu kunayo ambayo lazima ilipwe ya tunaita duty fee and stamp fee. Hiyo ni 4,500 na sahii serikali imelainisha ikakuwa 10,000.
Pesa ngapi?
Hiyo ni kama wiki 2 iliyopita.
Kwa hivyo nikitaka sasa hiyo kampuni nini, eneo langu la biashara yangu ya kuoshea watu magari car wash, Mchimba Riziki car wash. Nikitaka sasa hiyo biashara iwe na cheti, lazima niwe na 10,000 mfukoni.
Naam.
Sasa hizo ni za serikali. Na nyinyi sasa mtanitoza ngapi?
Hizo ndizo serikali.
Niwaambie mimi sina muda wa kuenda katika hizo afisi kutafuta hizo nakala sijui nini, niwapatie stakabadhi zote, niwaambie haya, BETTY Consultancy nifanyie hii kazi, mtanitoza pesa ngapi?
Yeah. Sisi ukitupia 1,000,000, 100,000 tutachukua, lakini pia ukikuwa na 15,000 tutachukua bado.
Sasa kwa hivyo mtanitoza.
Ina depend na uwezo wa tunaoangalia client, tunaona uwezo wako kwa sababu kila mtu ako na uwezo tofauti.
Lakini naweza fika afisini mwenu upate kwamba nimevalia suti maridadi, mniangalie alafu mseme huyu ana pesa huyu, kumbe nimeomba suti tu.
Naam. Aha.
Huoni kama mtanifinya, mtanidhulumu?
Hapana, hatutakudhulumu kabisa. Sisi bei yetu hatuna bei stand fixed.
Fixed.
Tunaangalia pia na kama Abu vile amesema, kama ni kampuni ya mtu mmoja inakuwa rahisi, lakini kama ni limited company iko na kazi mingi zaidi, kwa sababu kama ni consultancy, kazi yetu tunachajigi according to time, muda ambao tuna spend kwa kazi yako, tunacharge huyo muda. Kwa hivyo kama tutachukua muda mwingi kufanya kazi yako, tutakucharge bei ya juu kidogo.
Ya juu. Na sasa kwa mfano wangu tu ili Mkenya ama mwananchi ama mtazamaji anayetazama aelewe, utapata kwamba nataka kusajili hii biashara yangu ya kuosha magari car wash, Mchimba Riziki car wash.
Naam. Naam.
Sasa kwa mfano nitahitaji kama nakuja kwenu, sina muda wa kuenda katika hizo afisi za serikali, nitakuwa na karibu pesa ngapi mfukoni? Umesema elfu ngapi?
20.
20.
Naam.
Niwapatie nyinyi, alafu
Like hiyo ni pamoja na ya serikali.
pamoja na serikali.
Naam.
Oh, karibu nishangae, maanake nikawapatia 20 alafu tena nitafute 10, itakuwa ghali zaidi.
Naam, serikali hapana. Hiyo ni yote.
Nitasema heri nijiuzulu Ibru, nitafute nikuwe na huo muda.
Lakini pia unaweza kuwa hauna huo muda, alafu kwa sababu tumefanya hii kazi kwa muda, tunajua vile pia tunaifanya virahisi na tunahakikisha kwamba umepata pia kama ni pin ya KRA, kama ni pia kuna cheti tunaita tax compliance tutakupea pia. Kwa hivyo ukitutumia itakuwa na faida zaidi kuliko kujifanyia. Naam.
Na ndugu yangu Abu, katika kusajili biashara, makosa yapi ambayo watu hufanya alafu baadaye mtu anagundua ala, kumbe nilifanya hili kosa na limekuja kuniponza sasa baadaye?
Nafikiri wakati tunaposajili biashara, unajua mtu sajili biashara akiwa pengine ameona kwamba kuna biashara mahali fulani, naangalia pengine kuna sabuni inatolewa mahali.
Naam.
Unajua sasa kila siku hizi kila mtu anaamka anataka kuanzisha kampuni kwa ajili amemsikia, pengine amesikia rais akisema kwamba kuna hizi 30% ya sabuni zinatolewa kwa vijana na wanawake, alafu na pia wale walemavu.
Walemavu. Naam.
So unapata mtu anakimbilia kusajili na hajui ataanzia wapi. Sasa utapata, unajua pia sisi tuko na changamoto zetu. Unajua sasa kama hii kampuni yetu mimi na Betty tulisajili mwaka uliopita mwezi wa 10 tarehe 30. Lakini penye kabla tufungue tulikutana na Betty tukasema tunaweza fanya hii. Kweli tukakuwa tukaelewana na tukaanza, hata tulikuwa tumeanza kupata vyeti, hundi ya kazi yenye tumefanya hata kabla hatuna kampuni. So pia mimi naweza sema kwamba wateja wetu wamekuwa ni watu wa kutushikilia sana. Ile makosa ambayo watu wanafanya, unasajili kampuni, unaenda unakaa kwa nyumba, biashara itoke wapi? Lazima ujitolee, lazima uteseke kidogo, lazima ugonge milango hizi ya hizo ofisi zote, uangalie kazi. Inategemea ni kazi gani ile unataka. Wengi wanafanya supplies. Ukisikia mtu anafungua kampuni anasema supplies, supplies, supplies. Si wengi wanataka kufanya kama hii kazi yenye tunafanya kwa ajili hawana tu information. Ndio nafikiria kitu hawana. Lakini nimeanza kushukuru Kuna vijana wamejitokeza kwa wingi, pia wanataka ushauri wetu, tunawashauri jinsi mwenzangu Betty alivyosema kwamba usikie Abu akisema kwamba kampuni ni 5,000.
Mhm. Mhm.
Sisi tulianza kama hatuna lolote wakati tumejiuzulu kwa zile kazi tulikuwa nazo.
Mhm. Mhm.
Tulianza bila chochote.
Mm.
Tulianza tu, nafikiri hata pesa hii ya kusajili kampuni ilikuwa tu ni Mungu.
Ehe.
Ilikuwa tu ni Mungu.
Ehe.
So mi naweza
Na Betty, utapata kwamba kuna baadhi ya vijana wanaogopa kuchukua hatua fulani katika maisha. Unapata mtu anasema, kwa mfano ametaja kitu cha kujiuzulu, siwezi kujiuzulu nikakwenda kuanzisha biashara yangu, heri hiki kidogo ambacho napata, kitu kama hicho. Utawashauri vipi? Utawashauri vipi?
Kabla nijibu hiyo swali, kuna ile swali umeuliza makosa watu wanafanya.
Mhm. Mhm, mhm.
Kuna makosa pia mtu anaajili kampuni lakini unasahau kuweka ile ushuru unafaa.
Mhm.
Unapata mtu ameweka labda anafaa kulipa VAT lakini chenye mtu anafaa kulipa. So tunaweza advise watu kabla ujianzishie kampuni, ujue ni ushuru gani haswa unafaa ulipe. Na vile serikali iko sahi, usipolipa ile ushuru inafaa, kuna penalties. Kwa hivyo mtu asianzishe tu hivyo, pata ushauri kwanza, ujue kampuni yako inafanya biashara gani, ushuru gani inaendanisha na hiyo biashara, ili upate mawaidha yanayofaa ili kuavoid hiyo shida.
Mhm. Ehe.
Sasa kwa swali yako,
Ehe.
kuna vijana wamekaa tu nje.
Ehe.
Mimi nimesoma, nimetoka chuo kikuu cha Kenyatta University, lakini sijaiajiriwa na mtu yeyote.
Ehe.
Na December last year.
Ulimaliza KU lini? Ah, kumbe ni juzi tu.
Juzi tu.
Alafu na kampuni.
Na nina kampuni.
Ala, haya basi sema nao.
Naam. Aya. Unapata mtu amefanya ako na cheti lakini hana, amekaa tu nyumbani anangoja kazi ikuje. Unasikia tu vijana wako tu kwa barabara, hawana kazi, wanatafuta. Nilipitia hiyo hiyo. Nilituma cheti kwa maofisi, unangoja barua pepe haikuji. Lakini chenye nilikuja kugundua ni ati ukienda shule, usiende shule ugoje tu kazi ya ofisi. Pia wewe unaweza, kwa sababu naamini kwamba ukienda shule, shule inakupea tu uwezo wa kusoma na inakupea tu skill ambayo umesomea. Sasa uchukue tu, ujiamini, uende tu hapo nje, utaanza tu na mtu mmoja. Mmoja tu akupee hiyo support, na wewe hiyo skill umesoma, make sure umei sharpen. Na ukisha sharpen, kuna mtu atailipia. Na kama sisi kwa vile Abu amesema, tukianza tuko na hata hao wateja wenye tuko nao, tulianza tu na mmoja, mmoja akatupea huyo mwingine, ikaendelea tu hivyo sasa.
Ikaendelea hivyo sasa.
So ni kujiamini na uaccept kwamba si lazima upate mshahara kubwa. Unajua vijana pia wakitoka shule wanatarajia watapata maybe mshahara ya 100,000. Haitawezekana, haiwezekani. Inachukua muda. Na lazima uaccept, si lazima upate kazi ya ofisi, pia wewe ukiwa na skill yako unaweza.
Na Abu, ukilinganisha kwa mfano kazi ya kuajiriwa na kazi ya kujiajiri, ipi bora?
Naam.
hii ya kujiajiri, ile ya kujiajiri ndugu yangu Victor
Bila kuegemea upande wowote. Naam.
iko na manufaa zaidi. Unajua sasa we ndio mwenyewe.
Ndio. Ehe.
Kuna ule mtu atakupigia simu tumechelewa kuingia kazini, we mwenyewe ujipange.
Mhm. Mhm.
Sasa kama mimi na Betty tumepanga kazi yetu, tuko na department.
Mhm.
Yeye kuna yale anashughulikia, mimi kuna yale nashughulikia.
Mhm.
Hata mpaka kazi imeanza kuwa mingi hadi tunakosana na Betty, sio kwa ajili ya kugawana hela, lakini
Mm. Naona ni kama unamponza Abu.
kazi. Siwezi mponza huyu, siwezi mponza huyu.
Ndio.
Huyu siwezi nikamponza.
Ehe.
So nafikiri kazi ya mimi mwenyewe ile nafanya sasa hivi, juu najua ugumu iko wapi.
Ehe.
Unajua ile unafanyia mtu, yeye ndiye atajua ugumu uko wapi.
Mhm.
Lakini sasa hii yetu ikienda mrama kidogo, sisi ndio tunafaa tujilaumu. Hakuna mtu wa kulaumu ukifanya kazi yako.
Na mtu labda anahitaji pesa ngapi ili sasa aanzishe kampuni kama yenu ya kutoa ushauri mambo ya usajili wa biashara, mambo ya kuwasilisha stakabadhi za ulipaji ushuru, Betty?
Hauhitaji pesa yoyote, inahitaji tu ukuwe na skill.
Mm.
Kwa sababu tukianza hatukuwa na pesa yoyote, kama vile alisema hata before tukuwe na kampuni tulikaa 6 months, miezi 6 kabla tukuwe na kampuni.
Mm.
Lakini kwa hiyo miezi 6 tulikuwa tuna ujuzi.
Mm.
Unahitaji tu kwa hii consultancy ni ujuzi tu. Na si lazima ukuwe ni ujuzi wa ushuru, unaweza kuwa na ujuzi wa sheria kwa mfano.
Mhm. Ehe.
Unaweza kuwa na ujuzi wa ama ukiwa na Skill au unaanza tu peke yako ukiwa na ujuzi?
Ujuzi wa wanahabari kama mimi hapa. Sasa sihitaji pesa.
Hapana, unahitaji tu kujiamini na kutia bidii.
Ehe. Ehe.
Naam.
Changamoto zipi ambazo mnapatana nazo katika harakati hizi za kusaidia watu kufungua kampuni?
Naam.
Kama mnapata wateja wasumbufu, wengine hawana subira, unamwambia itachukua wiki moja, anakwambia si kesho. Abu.
Hiyo ndio kazi pia, hiyo ndio baadhi pia matatizo pia sisi huwa tunakumbana naye, lakini tunashukuru Mungu ni kazi. Mteja ni mteja.
Naam.
Kama ni wa 1,000, kama ni wa 100, wote ni wateja. So alafu jinsi Betty alivyosema ni kwamba watu ni tofauti, mifuko ya watu ni tofauti, si kile unachopata ndio mimi ninachopata.
Changamoto, ehe. Naam. Naam.
So unapata kwamba tukimwona mtu kama Victor, tukiona kweli umekuja na umetaka kusaidika, mimi hata mimi binafsi
Ehe.
huwa naamua kwenda kukusajilia hiyo kampuni bila hata kutoza kitu, bora tu lipe ile ya serikali ya pia naye aweze kuinuka.
Ehe. Ehe. Ili umsaidie angalau pia naye ainuke. Betty, changamoto?
Changamoto ziko, unapata kwamba watu wanadhania kama wewe ni mdogo haujui kazi yako.
Ehe.
So unaenda kwa mteja, akikuona anakuambia labda ameambiwa na rafiki yake kuna huyu hii kampuni wananifanyia kazi vizuri. Ukienda kwa hiyo mteja anakuangalia anakuambia haya, kumbe ni wewe. Anangojea labda mtu mzee. Lakini naam.
Pandikizi la mtu. Mtu aliyekula akashiba kama Abu hapa.
Mimi sijashiba bwana.
Lakini akiona ni mtu kama wewe anakushuku kwanza.
Ehe.
Kwa hivyo inabidi umetia bidii maradufu ama mara mbili kuliko kawaida ili kuonyesha mteja kwamba unaweza.
Ehe. Ehe. Unaweza.
Lakini hiyo pia tunashukuru kwa sababu heri hivyo kuliko kukosa kazi. Hiyo ni moja.
Na Abu, umeanza lini hizi shughuli za kuandikisha, kusaidia watu kusajili kampuni zao, kuwashauri katika biashara na mambo ya ushuru, umeanza lini?
Nilianza mwaka 2012 wakati nilikuwa katika kampuni moja ya wahasibu.
Ehe. Ehe.
Huko ndio nilijifunza kazi mingi sana.
Ehe.
Nikakutana na wateja wengi ambao pia sasa bado wanatupa support. Naweza sema ni hiyo tu mwaka 2012 ndio nilianza kusaidia watu, lakini sasa hizi miaka za mbeleni hizi sasa ndio nimekuwa sasa ni kama niko mature. Yeah.
Nikishaanza kusikia sauti kwenye masikio za mwelekezi anasema dakika 4, dakika 3. Najua basi inabidi tuhitimishe hitimishe.
Naam.
Na Betty, umeanza lini hii kazi, hizi shughuli?
Miaka 2 iliyopita nilianza nikiwa shule. Naam.
Na wewe ukiwa binti, mabinti warembo kama wewe kule nje hawana muda na masuala ya biashara, masuala ya ajira, kusaidia watu kusajili kampuni. Kitu kipi ama nani alikutia moyo?
Chenye ilinitia moyo ni kwamba watu wanadhania kama msichana ni mrembo, watu wanadhania kwamba hawezi fanya kazi ingine. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuonyesha watu wenyewe wengine na mimi mwenyewe juu napenda kazi, ni kwamba si lazima ati kila msichana mrembo huko hajui kazi yake ama wanasemanga hawatumii akili sana kwa kukosa jina ingine ya kusema. Lakini napenda kazi yangu na naweza shauri mabinti wenzangu, msingojee tu ukae tu nyumbani.
Ehe.
Siku hizi nasikia watu wana masponsa. La, usingojee tufanye hivyo, pia wewe unaweza. Siku hizi tunasema we are women are empowered. Kwa hivyo unaweza, ujiamini, utie bidii chenye umesomea, uende tu huko nje, utang'ang'ana na wanaume na utaweza.
Ehe. Wow.
Naam.
Wanasema what a man can do.
A woman can do better.
Ehe.
Yeah.
Alafu Abu, tukija upande wa kama mna nambari za simu, kama ni anwani ya kitandazi Facebook, mnaweza mkawapatia watazamaji ili kama mtu yuko pale nje anataka kuanza biashara basi watafute.
Tuko na nambari za simu. Nafikiria nambari yetu ya simu ya ofisi ni 02 0 44 0 25 70, au pia naweza
Ama hebu tuambie katika lugha ya Kiingereza, maanake wengine wanashangaa sufuri ndio mambo gani tena.
02
Ehe, 07
ni 07 19 338 273.
ehe 19 338 273, 07 19 338 273, ndio.
Ya, alafu nyingine ni 0720, no, 020 020 ya ile ya landline 020 44 0 25 70.
07 oh 020 ehe 44 0 25 70.
Yeah.
Alafu pia nikidhani mwelekezi ameweka katika runinga pale, kwa hivyo mtazamaji unaweza ukapiga hiyo nambari, alafu kama unataka ushauri wa kuanzisha biashara unaweza ukasaidika ama ukasaidiwa. Alafu mwisho kabisa, maanake Nikibonyeza rununu yangu hapa hii naona tuna dakika moja tu.
Naam.
Kwa hivyo sekunde 20 20 alafu zangu 20 za kuhitimisha. Tunakaribia uchaguzi. Mtawaambia nini vijana? Natumai kwanza hakuna kitu ambacho tumeacha nje, sio?
Naam.
Haya, mtawashauri nini vijana? Manake wakati huu kuna hali ya, tutasema vipi? Kuna ule mchakato wa kuteua viongozi wa siku zijazo. Wabuli saa kuzima simu bana.
Ya ofisi nipigia.
Hakuna neno. Ipunguze tu hivi.
Nitaizima.
Hakuna neno bana. Betty anapomalizia ku
Naam. Anaweza ashauri vijana wenzangu, kama vile tuliona mwaka wa 2007 ilikuwa kitu ya kuhuzunisha sana sana sana.
Naam.
Kwa hivyo tusikuwe watu ambao wana fight kwa barabara, watu ambao wanarusha mawe. Tupende kazi zetu, tuelewe kwamba hawa watu wa politicians wako na kazi zao. Tusikuwe ni sisi wanatutumia ili tulete vita. Sisi ni watu wa amani, tunapenda Kenya yetu. Tukiharibu Kenya tutaenda wapi jamani? Hakuna. Kwa hivyo nasema tuishi na amani, vijana tusitumiwe. Naam, tusitumiwe.
Tusitumiwe, sio? Maanake wale wakitutumia watapata ajenda, watafaulu katika ajenda zao, lakini si tutabaki hivyo hivyo tu.
Naam. Na sisi tutaumia tu, tutaumia na tutaenda wapi Kenya ikiharibika?
Abu, nimepunguza sekunde zako 15 sasa.
Hamna shida. Mimi hata mimi nitaongeza tu kwa yale Betty amesema, vijana waache kutumiwa na wanasiasa. Wewe umeona wakati wanasiasa wameungana kwenda pale kwenye seli ambapo wametoa matamshi ya chuki. Wale vijana waliopigwa risasi kule Homa Bay, hakuna mtu anawashughulikia. Sasa ni wanasiasa na wanasiasa, vijana na vijana, na wawache chuki kwenye mitandao ya kijamii. Yangu imemalizia hapo.
Shukran. Asanteni sana, na nitafikiria kuanzisha biashara yangu. Mwanishauri nianzishe ipi Betty? Mimi ukiniona naweza kufanya biashara ipi?
Enye unafanya ni mzuri.
Sawa kabisa.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Nasema ni asante kabisa kuungana nasi kuanzia mwanzo wa Mwanga wa Ebru hadi tulipofika katika kikao Alhamisi. Hadi wiki ijayo, kutoka kwangu Victor Wetende, na kutakia usiku mwema.